Kwa hiyo mwamini si anayejaribiwa, ni kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Ametumia moto kwa sababu ametumia figa ya kuelezea ubora wa kazi unapopimwa kama mjenzi. Mjenzi he uses his language za kutumia moto kupima thamani ya kitu. Ukipitisha moto, dhahabu inakuwaje? Nyasi zinakuwaje? Anasema hivi, ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. 14, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake, juu ya nini? Huo moto. Kwa hiyo ametumia mfano wa karibu, eh? Haleluya. Karibu unajua furnace, eh? Ametumia lugha ya picha ya furnace, ikikaa atapata thawabu. Okay. Ni kazi gani ambayo inabaki kwenye moto? Dhahabu. Kwa hiyo nikwambie, kwa nini dhahabu ibaki? Kwa sababu quality ya kazi ya Kristo ni ya thamani sana. Usiweke juu yake uchafu. Ndio maana yake. Kwa kama umeamuru kuhubiri kweli, weka bidii kwenye kuhubiri kweli. Kwa hiyo inapimwaje? Moja, type of message unayohubiri baada ya kuamini. Namba mbili, bidii yako kwenye huo ujumbe.